Karibu mheshimiwa.
Lakini kwenye swala la wanafunzi wetu kuandikishwa kwenye daftari kinyume na utaratibu, changamoto hii nimeikuta kwenye shule ya sekondari Karema, nimekuta kwenye shule ya sekondari Kabungu na maeneo mengine kwenye mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo hatua ambazo tumechukua, la kwanza ni kuweka mapingamizi. Lakini la pili, sheria za kiuchaguzi ziko wazi kwa watakaosababisha kuingiza majina na wakapiga kura kwa nguvu, tutachukua hatua kwa kufungua kesi za kiuchaguzi. Lakini jambo la tatu na la mwisho, haya malalamiko ya wananchi pamoja na wazazi. Manake sisi kama Chadema tumepokea malalamiko kutoka kwa wazazi kwamba wazazi wanapokea message za watoto wao kujiunga, kujiandikisha na CCM, lakini pia kujiandikisha kupiga kura. Wamekuwa wanapokea message. Kwa hiyo wanashangaa, tumewatuma watoto wetu kwenda kusoma, leo tunaanza kupokea message kwamba wamejiandikisha kupiga kura, wamejiandikisha na CCM. Sasa wazazi hawakuwatuma wafanye kitu kama hicho. Kwa hiyo jambo letu kama chama tutahakikisha watoto ambao kimsingi hawatapiga kura, kwa hiyo wazazi wasiingie kwenye mtego wa watoto wao kupata matatizo ya kisiasa. Namaanisha kwamba kwa watoto ambao hawatakuwa na sifa za kupiga kura na wawe ni wakazi wa eneo husika, kwa maana hiyo hawatapiga kura, labda aje na cheti cha kuzaliwa na awe na sifa za kupiga kura kwenye huo mtaa. Na ukichunguza hili jambo ni kama uchonganishi tu kati ya wazazi na vyama vya siasa, kwa sababu shule nyingi ambazo nimetembelea mimi kama mwenyekiti na viongozi wangu, maeneo mengi tumekuta wale watoto hawaishi kwenye huo mtaa. Unakuta shule ya sekondari Kabungu kuna wanafunzi wametoka Inyonga, wametoka Tabora, wametoka Mbeya, sambamba na ukienda Mpanda Girls kuna wanafunzi wametoka mikoa mbalimbali. Sasa leo unapokwenda kumshurutisha achague mtu ambaye hata kuja kumtumikia, ni kinyume na utaratibu. Sheria inataka uchague mtu kwenye maeneo yako ya makazi. Sasa jambo hili ni ambalo tunaona kabisa TAMISEMI ikiruhusu kufanya hiki ambacho wameendelea kukifanya, kuandikisha wapiga kura ambao hawana sifa kwa faida ya nani? Naamini hili ni taifa letu sote, tunatakiwa kulinda ili kuondoa ili jambo linaloitwa uchafuzi. Tusilazimishe wananchi kuchukua hatua mkononi, kwa sababu watu wamechoka. Kwa hiyo mimi ni rai yangu, muda bado upo wa kuweza kurekebisha. Wananchi wamechoka kulia. Kwa hiyo katika chama na mkoa wa Katavi tutachukua hatua hizo. Kwa hiyo wazazi, watu waachie hii ngoma ni nyepesi. Polisi msiingilie hili jambo. Hawa CCM ni wepesi sana. Haki itendeke na sheria na kanuni za kiuchaguzi zifuatwe.